Niite Esco. Right now niko na star wa Bongo Movie Dude alimaarufu kama wengine pia kumuita Tapeli Smart. Inakuwaje bro?
Bana poa vipi?
Safi kabisa.
Ehe, niambie.
Naona Bongo Dar es Salaam this time inarudi upya kupitia MPTV. Yeah. Umefikiria nini kuingiza series yako huko?
Ya, nimefikiria kwa sababu nimegundua Tanzania wengi wanapenda kuchezea simu muda mrefu, sehemu walizo, hata kama kuna foleni barabarani au kipindi anaenda kupata chakula au kwenda kupata, hata akiwa na maongezi na mtu, mara nyingi wanakuwa wanashika simu na kuchungulia baadhi ya vitu ili kutoa uboa au kuwa mpweke, basi unashika simu na kuangalia. Kwa hiyo tumegundua ni rahisi ujumbe kwenda kwa kupitia simu kuliko TV za kawaida. Maanake watu wanachelewa kurudi majumbani na labda kipindi kimepangwa saa 1 jioni, wewe uko kwenye mihangaiko yako hujakiona na huwezi kukiona. Lakini kwenye simu kiingia utakiona tu kile kipindi muda wowote, wakati wowote. Yeah.
Tungependa kufahamu kwa nini ulikuwa kimya sana kwa muda mrefu? Yaani Bongo Dar es Salaam ilikuwa imestop kwa muda mrefu sana. Fans walikuwa wanaulizia nini ukimya wa series yako?
Ya sana tulikuwa tunaangalia maslahi. Zamani tulikuwa tunafanya hivi vitu lakini kulikuwa hamna maslahi yoyote na hali za uchumi, maisha yalikuwa magumu. Kwa hiyo hata unakosa hela ya kutengenezea kipindi au ya kuandaa kipindi kiweze kwenda hewani. Kwa hiyo ikabidi kutuliza kichwa ili tuweze kupata sehemu mwafaka ambao unaweza kufanya nao kazi na kidogo ukapata maji ya kunywa. So nimeongea na TV nyingi na tukashindwa kuafikiana upande wa maslahi mpaka tulivyokuja kuelewana na watu wa MPTV. Kwa hiyo sasa tuko MPTV na lakini bado kuna nafasi ya television station zingine kwa sababu MPTV na mkataba wangu ni kwa ajili ya social network. Kwa hiyo lakini nafasi bado iko wazi na mkataba haunifungi sana baada ya kumaliza nao kipindi kinaweza kuonyeshwa na TV yoyote ya kawaida.
Okay, utofauti wa Bongo Dar es Salaam ile na hii hapa inakuja sasa hivi mpya uko wapi?
Tofauti yake labda ni teknolojia. Sasa hivi dunia imekuwa zaidi. Mfumo wa science na teknolojia umekuwa mkubwa, kwa hiyo kumekuwa kuna uhalifu mkubwa hasa wa kutumia simu, hasa simu au mambo ya mitandao. Kwa hiyo nimerudi huko kwa maana kwamba watu wamekuwa wakiibiwa sana aidha kwa kutumia simu au kwa kutumia mitandao mingine ya kawaida. Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza kuendana na kipindi hiki ambacho teknolojia imebadilika kutokana na wizi wa zamani ulikuwa mpaka mdondoshee mtu hela, asi ufanye twende tukagawane, ulikuwa wizi wa kishamba wanasema kidogo. Lakini sasa hivi wezi wamekuwa wanatumia akili zaidi, na mimi ndo nimelenga huko au nimezama huko ili kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna uhalifu unaotumia mitandao sasa hivi.
Uzo wa mitandao.
Yeah, wizi wa kutumia mitandao zaidi nimezama huko.
Okay.
Yeah.
Ugumu uko wapi kuandaa Bongo Dar es Salaam? Unajua kila siku lazima uandae utapeli ambao kweli mtu akiuangalia na kuwa anapata da jamaa ameandaa kitu kikubwa sana. Ugumu wa kuandaa hiki kwa upande wako ni upi?
Ugumu wangu kwenye stories, ili mtu aweze kuelewa zaidi lazima story iwe yenye kumuelewesha. Kwa hiyo namna gani mtu anaweza kaibiwa? Labda nikutolee mfano. Unaweza kawa unaongea na simu yako ya biashara hapa, kuna mtu kasimama pembeni, wewe unamwambia mtu halo, nitumie kwenye simu. Ni milioni 3. Haya milioni 3, poa, nitumie kwenye simu. Lakini yule mtu kaka alisikia lile neno, kaisikia simu. Yeye huyo anaweza akakuzunguka akarudi akwambia bwana mimi nimekuja ndo yule mtu ambaye nilituma kutuma nani milioni 3 ulipigiwa simu. Na wewe unajua kweli nilipigiwa simu. Kwamba bwana umepigiwa simu na mtu anakuambia milioni 3, yeye anasema katika ile milioni 3 utanitolea 500,000 hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni aina tu, lakini ni rahisi zaidi sasa hivi kwa sababu tunaona kwenye mitandao mtu kafanyiwa hiki kafanyiwa hiki, na mimi naingia mitandaoni na kichukua kile kisa na kibadilisha na kioboresha, napata kisa kizuri.
Okay. Bongo Dar es Salaam ile ya zamani ilihit sana na watu ilifika wakati paka watu wakawa kuogopa, unajua wakahisi kabisa Dude bwana ni tapeli. Hii ina ku affect kiasi gani?
Mi ujumbe ukifika kwa wananchi au kwa jamii kwangu nafurahi sana. Pamoja na kwamba na athari ilikuwa inafikia hatua siwezi kuingia benki au sehemu yenye thamani kama maduka ya simu au maduka yanauza sana au vitu vya thamani kifupi. Ilikuwa shida kidogo, lakini nilikuwa nafurahi kuona vile, nikajua ujumbe wangu umefika.
Watu wanahisi kabisa huyu jamaa akiingia hapa atafanya.
Ya, ni kweli baadhi ya benki walikuwa wananizungusha, napita mlango wa staff, mlango ambao unapita wafanyakazi. Napata huduma kule na naondoka kule kule bila mtu kuniona, kwa sababu ilikuwa inaleta usumbufu. Yeah.
So kwa hii mpya huoni inaweza kawa shida zaidi?
Nategemea shida zaidi, lakini lengo lile lile tu, message hiyo imeenda.
Okay, cha mwisho kwa funzo wako kupitia SNS right now.
Ya, watu kama hivyo nimerudi, watu waangalie MPTV muda wowote unapata hiyo, na si gharama sana, 2000 yako tu, una download. Ukisha download MPTV pale utaona, utachagua kazi zozote zile unazozitaka. Yeah.
Okay. Niite Esco bwana, kaa mkao wa kula kusubiria msimu mpya kabisa wa Bongo Dar es Salaam. New chapter, masaa tofauti.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.